Wanafunzi waliuawa, mitume na manabii. Jina la Yesu la thamani zaidi ya fedha. Tunapitia kwenye njia ya alama ya damu. Jina la Yesu la thamani zaidi ya fedha.
Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, nakushukuru tena kwa sababu umetufunulia zaidi uzuri wa neno lako na utamu wa unabii, jinsi ambavyo unazidi kutimia. Nibariki na umbariki na msikilizaji wangu. Wote pamoja tujitayarishe kwa kurudi kwako Yesu, ambako kumekaribia kwa namna ya ajabu. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Kwa muda wa zaidi ya miaka 1000 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, kanisa peke yake ambalo lilikuwa duniani lilikuwa ni kanisa la Kikatoliki. We kama mtoto wa Mungu msabato umesoma hii historia vizuri ya kwamba kwa muda wa miaka mingi lilikuwa ni kanisa ambalo lilifanya maajabu. Ndio sababu uliona yule papa marehemu sasa ambaye alikuwa anaitwa Yohana Paulo wa Pili pamoja na huyu aliyeko ambaye ni Papa Francis, wote waliomba msamaha kwa Waprotestanti kwa sababu ya jinsi ambavyo hili kanisa liliwaua wanadamu waliokuwa wanalipinga. Watu zaidi ya milioni 50, historia inatuambia ya kwamba waliuawa na kanisa la Kikatoliki kwa sababu ya kwenda kinyume na matakwa na mafundisho ya hilo kanisa. Ilipofika miaka ya karne ya 16, Mungu kwa neema yake aliinua wapinzani ambao tunaita Protestant Reformers. Na dhehebu la kwanza ambalo lilijitoa kwa Ukatoliki miaka ile liliongozwa na Martin Luther. Katika miaka ile kanisa la Kiluterani lilitoka katika kanisa la Kikatoliki na likaanzisha huduma ya ibada kando kabisa ambayo imesalia mpaka sasa hivi. Na baada ya hapo tulipata kwamba madhehebu mengi yalitoka kwa Ukatoliki, mengi sana ambayo yanaitwa Protestant Churches, kwa sababu waliprotest, walipinga mafundisho ya Kikatoliki. Wakaanzisha madhehebu ambayo tunayaona duniani hivi sasa ambayo ni mengi mengi mno. Mungu kwa neema yake baada ya miaka 300 akainua kanisa la Seventh Day Adventist ambalo limeinua sabato ya Mungu ya uumbaji vile ambavyo imeandikwa katika Biblia Takatifu na vile ambavyo imeandikwa na Mungu mwenyewe kwenye amri yake ya 4 katika amri zake 10. Ilipofika mwaka wa 1999, kanisa la Kikatoliki pamoja na kanisa la Lutheran walikuja kwa pamoja na wakasainisha ama wakasaini mkataba wa makubaliano ya kwamba sasa kile ambacho kilisababisha Martin Luther akatoka katika kanisa la Catholic, hilo jambo sasa limeisha. Na lilikuwa kwamba kanisa la Kikatoliki likasema ya kwamba limekubaliana na matakwa ya Luther ya kwamba waamini kwamba tunaokolewa kwa neema tu na sio kwa matendo yetu, jinsi ambavyo mafundisho ya Kikatoliki yanavyosema. Tangu mwaka huo wa 1999 wamekuwa na majadiliano ya maelewano ya kurudisha kanisa la Lutheran kwa Ukatoliki tena. Na sio hilo tu, bali madhehebu yote ya Kiprotestanti yaweze kurudi kwenye Ukatoliki tena. Baada ya Protestant Reformation, tuliona Ukatoliki ukianzisha kikundi ambacho kinaitwa Jesuits ama Society of Jesus. Hawa ni wale makuhani wa Kikatoliki ambao wamesoma sana, ambao kanisa la Kikatoliki liliwaanzisha ndipo waweze kuingia kwenye Uprotestanti, waweze kurudisha Waprotestanti kwa Ukatoliki tena. Wamefaulu sana, Maana kufikia sasa hivi tunavyoongea, Uprotestanti ni kama umerudi kwa Ukatoliki tena. Ila ningependa nikuonyeshe hii historia, nikuonyeshe mambo ambayo yametimia kwa unabii kwa namna ya ajabu. Ilipofika mwaka wa 2017, madhehebu ya Kiprotestanti rasmi yalitangaza ya kwamba protest ya Luther imeisha. Upinzani wa Waprotestanti umeisha. Kanisa la Kikatoliki limebadilika kwa namna ya ajabu nzuri. Kwa hivyo Waprotestanti wakasema ya kwamba sasa kanisa la Kikatoliki wakaliidhinisha kwamba ibada yake iko sawa, inaendana na mapenzi ya Mungu, inaendana na mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo ni ibada ambayo Waprotestanti walitangaza ya kwamba imekubalika katika ulimwengu wa Kiprotestanti. Tangu hapo Wakatoliki na Waprotestanti wakawa wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wanaabudu pamoja, wakionana kama ndugu. Ingawa kanisa la Kikatoliki linasema ya kwamba hilo ndilo kanisa mama na haya makanisa mengine ni watoto wake. Na kweli kulingana na Ufunuo 17 ni kwamba ndiye yule mwanamke wa Ufunuo 17 na binti zake ama wasichana wake. Kwa hivyo mwaka wa 2017 wakatangaza kwa msimamo mmoja kauli iliyosema ya kwamba the protest is over. Uprotestanti umeisha. Hakuna Uprotestanti kwa sababu hakuna cha kupinga tena kwa Ukatoliki, kwa sababu Ukatoliki umerejea katika hali sawa ambayo imekubalika. Ningependa usikie viongozi hao walivyotangaza mwaka huo ya kwamba the protest is over, Uprotestanti umeisha. Na hili ni jambo ambalo lilikuwa limetabiriwa katika neno la roho ya unabii. Nitakuonyesha. Sikia basi kiongozi wa kwanza ambaye nakuwekea usikie vile alivyosema ya kwamba the protest is over. Aliyesema kwa niaba ya wengine anaitwa Tony Palmer. Anasema ya kwamba ile stakabadhi ambayo walisainisha Wakatoliki na Walutheran ilimaliza upinzani wa Luther na Waprotestanti kwa ujumla. Na zaidi ya kusema ya kwamba Uprotestanti umeisha, akasema kwa Kiingereza ya kwamba we are now all Catholics. Sisi wote sasa tumekuwa Wakatoliki. Japokuwa wanaabudia kwenye madhehebu yao, wao ni Wakatoliki. Wao ibada yao ni moja duniani.
We know that the first 1,000 years there was one church. It was called the Catholic Church. And the word Catholic means universal. It doesn't mean Roman. Catholic means, if you're born again, raise your hand if you're born again. You're a Catholic. Take back, redeem what belongs to you. We are Catholics. And then there was the split at the end of the first millennium. We had the Orthodox, East and West, two churches. Then 500 years later, we have Luther and his protest. Three churches in 1,500 years. Three denominations, not three churches. And then from Luther's protest onwards, 33,000 new denominations. Now, why is it historic? Because in 1999, the Roman Catholic Church and the Protestant Lutheran Church signed an agreement that brought an end to the protest. Luther believed that we were saved by grace through faith alone. Amen. But that's not it. The Catholic Church believed that we were saved by works. And that was the protest. In 1999, they wrote this together because in the Protestant church, we had a lot of cheap salvations. People were getting born again, but no fruit whatsoever. And because we didn't even look for fruit, it wasn't the issue, because it wasn't necessary for salvation. And no, it's not. But it's a good judge if you are saved. So what these two churches did, they put the two definitions together. Listen to it. I'm reading verbatim from the Catholic Vatican website. Justification means that Christ himself is our righteousness, in which we share through the Holy Spirit in accord with the will of the Father. Together we, Catholics and Protestants, Lutherans, Believe and confess that by grace alone, in faith in Christ's saving works, and not because of any merit on our part, we are accepted by God and receive the Holy Spirit, who renews our hearts while equipping and calling us to good works. This brought an end to the protest of Luther. Brothers and sisters, Luther's protest is over. Is yours. In 1999, this was signed by the Lutheran Church, the Federation Worldwide. Later, about 5 years later, the Worldwide Methodist signed the same agreement, but as of today, we still have had no Protestant evangelical that will stand up and sign this agreement to agree with our brothers and sisters that we are saved by grace through faith to good works. And I believe that's something that needs to be fixed. There's a challenge for you. So the protest has been over for 15 years. And I get a bit cheeky here because I challenge my Protestant pastor friends. If there is no more protest, how can there be a Protestant church? Maybe now we're all Catholics again. But we are Reformed. We are Catholic in the universal sense. We are not protesting the doctrine of salvation by the Catholic Church anymore. We now preach the same gospel. We now preach you are saved by grace through faith alone. The word alone was the argument for 500 years. The word alone is there. You can read it yourself. The protest is over. The protest is over.
Kiongozi mwingine aliyetamka matamshi kama hayo anaitwa Kenneth Copeland, ambaye alisema naye pia kwamba tangu mwaka wa 1999 kanisa la Kikatoliki lilikubali ya kwamba limekubali matakwa ya Waprotestanti na limekubali kwamba tunaokolewa kwa neema tu. Kwa hivyo akasema ya kwamba the protest is over. Ndivyo huyo naye kiongozi ametangaza. Na akasema ya kwamba tangu hapo tumekuwa ndugu wamoja, Waprotestanti wote na Wakatoliki wote. Na akasema ya kwamba tangu hapo hakuna cha kupinga tena kwa Ukatoliki. Na alisema ya kwamba Wakatoliki wakiongozwa na Papa huyo mtakatifu wao pamoja na Walutherani walijazwa na Roho Mtakatifu ndipo wakakuja pamoja. Kwa hivyo kulingana na huyu kiongozi ni kwamba huu umoja ambao ulitokea ulikuwa ni ishara ya kuonyesha ya kwamba walijazwa na Roho Mtakatifu ndipo akawaongoza warejeleane uhusiano wa ibada tena.
The joint declaration on the doctrine of justification, or being born again and the righteousness of God, is a document created and agreed to by the Catholic Church's Pontifical Council for Promoting Christian Unity and the Lutheran World Federation in 1999. As a result of extensive ecumenical dialogue, it states that the churches now share a common understanding of our justification by God's grace through faith in Christ. To the parties involved, this essentially resolves the conflict over the nature of justification, which was at the root of the Protestant Reformation. The protest is over. This was brought about by Spirit-filled Pope and Spirit-filled Lutherans.
That got together in the Holy Ghost. Together, the Catholics and the Lutherans were the fuss started. And all the rest of our Protestant denominations sprouted out of that over the years. Together we confess. Now listen to this. By grace alone, in faith in Christ's saving work, and not because of any merit on our part, we are accepted by God and receive the Holy Spirit who renews our hearts while equipping and calling us to good works. Amen. Folks, I'm telling you, this is powerful, powerful stuff. You recognize James and Betty Robinson there next to Tony, and then Jeff Tunnicliffe. Now, Jeff is Secretary General CEO of World Evangelical Alliance. That is one of the largest evangelical associations, if not the largest, in the world. And then down on this other end is John and Carol Arnett, Partners in Harvest in Toronto, Canada. You remember the Toronto blessing? It broke out. Those are the pastors. It broke out in their church. And so they were there. And then Brian Stiller, Global Ambassador, World Evangelical Alliance, is the man right next to me there on the left. And then the tall guy in the back is Dr. Thomas Schumacher, Martin Bucer Theological Seminary in Bonn, Germany. Now, take a good look at that picture. The night before, we had a dinner together before we met with Pope Francis the next day. That many evangelicals in one room, folks, you don't get it.
Baada ya madhehebu hayo ya Kiprotestanti ama ya Kievangeliko kukubali ya kwamba wao sasa wameachana na Uprotestanti na Uprotestanti umekwisha duniani, kilibaki kikundi kimoja tu cha Waprotestanti, na hicho kikundi ni Seventh Day Adventist. Ukweli hicho ndicho kikundi, ingawa kihistoria sio Waprotestanti kwa sababu hawakuanza kipindi kile, lakini katika mafundisho yao Sabato, mafundisho yao, imani yao na roho yao ni ya Uprotestanti. Kwa hivyo Wasabato peke yake wakabaki ndio Protestant peke yake. Na kusema ya kwamba Uprotestanti umeisha halingekamilika kabla ya Wasabato nao kusema ya kwamba wameacha Uprotestanti na wamekubaliana na Ukatoliki, ya kwamba kanisa la Kikatoliki sasa ibada yake imekubalika na Wasabato. Kanisa la Wakatoliki linatambua ya kwamba Wasabato peke yake ndio Waprotestanti wa kweli. Maana katika jarida lao linaloitwa The Catholic Universe Bulletin, August 14, 1942, page 4, Wakatoliki wanasema hivi: The Roman Catholic Church changed the observance of the Sabbath to Sunday by right of the divine infallible authority given to her by her founder Jesus Christ. The Protestant claiming the Bible to be the only guide of faith has no warrant for observing Sunday. In this matter, the Seventh-day Adventist is the only consistent Protestant. Kwa Kiswahili, kanisa la Katoliki lilibadilisha Sabato kuwa Jumapili kutokana na haki na uwezo usiokosea lililopewa na Yesu Kristo aliyelianzisha. Mprotestanti anayedai kuwa Biblia ndiyo mwongozo peke yake wa imani hana kibali cha kutunza Jumapili. Kwa hili jambo, Mwadventista wa Sabato ndiye tu Mprotestanti Wa kweli. Kwa hivyo kulingana na Ukatoliki ni kwamba Waprotestanti wanaotambulika duniani peke yake ni Wasabato, kwa sababu wao kweli hawakubeba Jumapili vile Waprotestanti wengine walibeba. Wao wanapumzika Sabato ya Mungu. Na Wakatoliki wenyewe wanakiri na wanakubali ya kwamba wao ndio waliobadilisha Sabato ikawa Jumapili. Waprotestanti ambao walibaki baada ya hawa wengine kujiunga na kuidhinisha ibada ya Kikatoliki walikuwa ni Wasabato, Waadventista wa Sabato. Na Wasabato je? Sasa ningependa nikujulishe ya kwamba Wasabato nao wameidhinisha ibada ya Kikatoliki kwamba iko sawa, na wao hawana upinzani na Wakatoliki ama Ukatoliki. Wale wa Protestant zamani walikuwa wanasema ya kwamba Papa ndiye mpinga Kristo, Papa ni muovu, lakini sasa hivi vile tunavyoongea Papa ni wa ajabu, wamemuinua ajabu, na hata wanataka sasa wamuwekelee tena kwa utawala wa dini ya Kikristo. Waadventista nao wameidhinisha ibada ya Kikatoliki ya kwamba iko sawa. Haya nimeyatoa wapi? Yule ambaye atatujulisha vizuri sana swala la uhusiano wa kanisa la Seventh Day Adventist na madhehebu mengine pia pamoja na kanisa la Kikatoliki ni anayeshikilia kwa sasa ofisi ambayo inasimamia masuala ya nje ambayo tunaita Public Affairs and Religious Liberty. Hii idara ndio inasimamia mahusiano yote na madhehebu mengine. Hii idara ndio inazungumza kwa niaba ya kanisa la Seventh Day Adventist kwa madhehebu mengine. Hii idara inasimamiwa na Ganoune Diop. Kazi zote, ziara zote, matamshi yote anayoyafanya Ganoune Diop anawakilisha kanisa la Seventh Day Adventist kwa madhehebu mengine. Huyu kiongozi ambaye anasimamia idara ya Public Affairs and Religious Liberty, uhusiano na makanisa mengine ama madhehebu mengine na uhuru wa dini. Huyu kiongozi nataka aseme mwenyewe ya kwamba Ukatoliki sasa uko sawa na Wasabato sasa hatuna wasiwasi na Wakatoliki. Hivi majuzi, mwezi uliopita, mwezi wa 9, huyu kiongozi alisema ya kwamba kanisa la Kikatoliki limebadilika na limekuwa jema sana, limekuwa na sifa nzuri sana, limekuwa na ibada nzuri sana ambayo inakubalika duniani pote, hata kwa neno la Mungu. Akasema ya kwamba kanisa la Kikatoliki limebadilika kiasi kwamba Wasabato waache kulicriticize, waache kuliongea vibaya kanisa la Wakatoliki. Wacha huyu kiongozi aseme, ndipo nikuelekeze kwenye unabii vile ambavyo umetimia.
For example, for religious liberty, everybody knows that during the Middle Age, the Catholic Church did not live according to that principle. But to be fair to the Catholic, it changed in 1965, when they have the Second Vatican Council, because they made a declaration for religious liberty. So this is why we cannot slander Catholics just to say, oh no, they are not, they are against. Yeah, historically, because of the Inquisition and so forth, it was terrible. And the Catholics were not a model. But that changed in 1965 with the document Dignitatis Humanae, for example. A beautiful text, by the way, on religious freedom. So in other words, Adventists have to be educated also in what is happening in the world so that we will not slander people, not knowing their contribution.
Kimatendo unapoangalia, unaona ya kwamba katika kanisa letu siku hizi hakuna mambo ya kuhubiri kwamba papa ndiye mnyama. Imekuwa vigumu. Kwa nini imekuwa vigumu? Kwa sababu sasa Wakatoliki, upapa ni rafiki zetu, ni rafiki zetu wa Sabato. Sasa hatutawaongea vibaya.
Wamekuwa watu wazuri tangu mwaka wa 1965 walipokubali uhuru wa kuabudu, walipoachilia kwamba Wakatoliki sasa wasome Biblia, lakini hawajawasomea Biblia, wawaonyeshe jinsi ambavyo mafundisho na imani ya Kikatoliki iko nje ya maandiko ya Biblia. Kwa nje wanajionyesha ya kwamba wamebadilika, lakini bado hakujakuwa na mabadiliko. Ndio maana unaona siku hizi hata mapasta wengine wa Kisabato wanavalia kama makasisi wa Kikatoliki. Ndio maana unaona makasisi wa Kikatoliki wanaidhinishwa kusimama kwenye pulpit zetu kutoa mahubiri. Ndio waadhiri kwenye vyuo vyetu vya theolojia. Ndio wanafundisha mapasta wetu ambao wako training kwenda kuwa mapasta. Uhusiano wa kanisa la Seventh Day Adventist na Wakatoliki hakika umekuwa mzuri sana, ni wa ndugu na ndugu. Sasa mahubiri yale ambayo yalikuwa kina Ellen White na waanzilishi wengine juu ya Ukatoliki na upapa hayapo tena. Hii taarifa ya Ganoune Diop ambaye ni msemaji wa idara ya Public Affairs and Religious Liberty katika General Conference of Seventh Day Adventist ilidhihirishia ulimwengu wazi ya kwamba Waadventista wamekumbatia ibada ya Kikatoliki. Na sio hayo tu, bali kwenye mkutano mwingine uliofanyika kati ya Wakatoliki na Wasabato tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024, mkutano uliowaunganisha hawa viongozi aina mbili, viongozi wa Wasabato na Wakatoliki, uliopewa kichwa Adventism and Catholicism in a Changing World, Uadventista na Ukatoliki katika ulimwengu unaobadilika. Taarifa iliyosomwa mule ni taarifa iliyoletwa ili Wasabato wapeane statement ya wazi na dunia nzima isikie wazi ya kwamba Wasabato wameidhinisha ibada ya Kikatoliki, ya kwamba Waadventista wamekubaliana na ibada ya Kikatoliki kwamba iko sawa, na sasa Wasabato hawakosoi tena ibada ya Wakatoliki. Na kueleza kwa Kiswahili kwanza, ndipo nikuletee vile wanavyosema kwa Kiingereza. Utawasikiliza mwenyewe. Wanasema ya kwamba kanisa la Kikatoliki limebadilika kabisa na ni mabadiliko mema, ya kwamba kanisa la Kikatoliki halitabadilika. Anayesema hivyo anasema uongo. Wanasema ya kwamba Ellen White alitufundisha katika kitabu cha Great Controversy, yaani pambano kuu, akisema kwenye hicho kitabu ya kwamba Ukatoliki hauwezi kubadilika. Hawa mapasta, maprofesa wetu, viongozi wetu wa kanisa la Seventh Day Adventist wanasema ya kwamba Ellen White alitudanganya kwa kutuambia ya kwamba Wakatoliki hawatabadilika na ya kwamba kitabu cha Great Controversy kitupiliwe mbali na taarifa zake, kwa sababu ni taarifa na ni kitabu cha uongo kinachochochea uhasama kati ya Wasabato na Wakatoliki. Anasema ya kwamba uhasama ambao Wasabato wanao kuelekea kwa Wakatoliki ni kwa sababu ya Ellen White na ile attitude ama hisia zake, hisia za zamani za karne ya 19 ambazo kwa sasa wanasema hazina nafasi tena katika karne hii. Wanasema ya kwamba sisi Wasabato wa sasa wa karne hii tutupilie mbali hisia hizo na tujitenge kabisa na matamshi ya Ellen White na kitabu cha Great Controversy ya kukashifu Ukatoliki. Wanasema ya kwamba tuwe na Ukristo wa kisasa, sio Ukristo wa kizamani zile. Na pia wanasema ya kwamba pumziko la Jumapili ni pumziko halali. Wanasema ya kwamba sio kanisa la Katoliki lililobadilisha Sabato. Sabato ilibadilishwa mapema na ibada hiyo inakubalika, ya kwamba ibada ya Jumapili inakubalika na sio kanisa la Katoliki lilibadilisha. Hao ni Wasabato wanasema. Kumbuka kanisa la Wakatoliki lenyewe linakiri ya kwamba wao ndio walibadilisha, lakini ili wawapendeze na kuwafurahisha zaidi, Wasabato wanasema hata sio Wakatoliki walibadilisha.
Anasema ya kwamba sasa hivi tujifunze kile ambacho tunajifunza, sio eti Sabato ni siku gani, ama ni Sabato ama ni Jumamosi ama ni Jumapili. Kile ambacho tunatakikana kujifunza ni jinsi ya kupumzika Jumapili iwe takatifu na pia Sabato iwe takatifu. How to keep the Sabbath holy and the Sunday holy. Wanasema ya kwamba hata ukuhani wa Yesu kule mbinguni, huu ukuhani wa Wakatoliki, haya makuhani wa Kikatoliki, hii kazi wanayoifanya ni sawa na inaidhinishwa na inafanana na ile anayofanya Yesu kule mbinguni, ya kwamba ukuhani wa Yesu kule mbinguni ni sawa na huu ambao makasisi wa Kikatoliki wanafanya. Kwa hivyo hawa Wasabato wanaidhinisha hii ambayo unaenda unatubu dhambi mbele ya kasisi anakusamehe, wanaidhinisha huo ukuhani ya kwamba ni sawa na ule ambao Yesu anafanya mbinguni. Wanasema ya kwamba kanisa la Wasabato liombe msamaha kwa kanisa la Katoliki kwa sababu ya uhasama ambao umekuwepo. Kanisa la Wasabato liombe Papa msamaha. Pia wanasema ya kwamba Wakatoliki wamesaidia sana kanisa la Seventh Day Adventist, sana sana katika taasisi zake kama mashule, yani taasisi za elimu na mahospitali, kwamba Wakatoliki ndio wametusaidia hizo taasisi zimesimama, zingekuwa zimeanguka, lakini wametusaidia kusimamisha hizo taasisi. Na hapo hapo kwenye hiyo klipu ambayo nakuwekea utamuona kasisi Mnigeria. Huyo kasisi Mnigeria ndiye chaplain katika hospitali ya Kiadventista ya Loma Linda, ndiye chaplain, ndiye anaombea wagonjwa huko kwenye hiyo hospitali. Hata huyo kasisi Mnigeria anasema hata yeye anashangaa kwamba wa Sabato wamefikia kiwango hicho. Na anasema ya kwamba kwenye hiyo hospitali ya Loma Linda na eneo la Loma Linda wanapokuwa na Ash Wednesday, Wasabato huwa wanashiriki kwa hiyo Ash Wednesday, ama sijui ni Jumatano ya majivu, kitu kama hicho. Anasema ya kwamba Wasabato huwa wanashiriki kwenye hiyo Ash Wednesday, ingawa Mnigeria na matamshi yake utamsikia akisema Ash Wednesday, lakini ni Ash Wednesday ndio anasema. Pia hao viongozi wanasema ya kwamba Wakatoliki hawatatutesa. The Catholics will not persecute us. Hawatatutesa jinsi ambavyo roho ya unabii inavyotuambia. Kwa hivyo wanasema ya kwamba tubadilishe hisia zetu za uhasama kuelekea kwa Wakatoliki. Haya ndiyo sasa na kuwekea uweze kuyasikiliza kwa lugha ya Kiingereza maoni ya hawa viongozi wa Wasabato, ukiongeza na ya yule Ganuni Diop, kiongozi wa idara ya Public Affairs and Religious Liberty kwa General Conference. Ndiyo yanakupatia picha halisi inayotimiza unabii ambayo hawa wakimaliza kuongea nitakuonyesha kwa roho ya unabii ilivyotabiriwa bayana kwamba haya yangetokea. Video inayofuata sauti yake iko chini, itakubidi uongeze sauti ya mtambo wako ndipo uweze kuwasikiliza.
It's a pleasure to be here this afternoon among so many of you. I did my doctoral work at the University of London in 1992. And then my topic was the Seventh-day Adventist attitudes towards Roman Catholicism from 1844 to 1965. It seemed that the First Vatican Council, 1965, was a good cutoff moment. Adventists have, at least officially, continued to insist throughout its history that Roman Catholicism has not fundamentally changed and that it will not change in the future. The Roman Church may, as Adventist pioneer Ellen White suggested, now present a fair front to the world, but it remains unchanged and, quote, beneath the variable appearance Of the chameleon, she, that is the Catholic Church, conceals the invariable venom of the serpent, end quote. I believe it is time to distance ourselves from this characterization. The medieval church of the centuries before Trent, and even the Church of Vatican I, is not the same church as the community that Pope Francis presides over. Just as the small Adventist Church of the Adventist pioneers is not the denomination of 2024, with its 23 million members under the leadership of Pastor Ted N.C. Wilson. The Catholic Church and the Adventist Church are among the religious organizations that have a truly worldwide presence. Global membership of the Catholic Church now stands at around 1.4 billion. Per mid-2023, the Adventist Church had over 22 million members, with an official presence in 212 countries. According to Adventist Church historian George Knight, the Catholic Church and the Seventh-day Adventist Church are the only churches that can claim to be truly Catholic, that is, in the original sense of the word, general. But it cannot be denied that the Adventist administrative structure has, in actual fact, become more and more hierarchical, with a de facto steadily increasing power of the President of the World Church. William Johnson, prominent Adventist author and scholar, pointed out that we notice more and more how authority in the Adventist Church no longer flows from the bottom to the top, but rather from the top to the bottom. This led him to repeat the question George Knight asked in 2017, how Catholic do we really want to be? Adventist Christians must not forget that for many centuries there was no other major Christian movement, and that even after the split with Eastern Christianity in 1054, the Roman Catholic Church remained, until the Protestant Reformation, the dominant Christian voice in the Western world and beyond. With our criticism of Catholicism, we often tend to forget how much we owe to the Church of the centuries. It was to this church that we owe the initial mission outreach into many parts of the world, including the evangelization of my own country, the Netherlands, in the 8th century. Adventists must be constantly reminded of how they are indebted to the Catholic Church in the areas of theology, spirituality, hymnody, religious art and architecture, as well as in the creation, multiplication, and preservation of Bible manuscripts, and the cultural and other achievements in many domains by the different monastic orders. And today, Roman Catholic theologians continue to play an important role in all disciplines of biblical and religious scholarship. Will there ever be a time when we can look at non-Adventists, even Roman Catholic worship, without immediately searching for what we do not like or what we regard as unbiblical, but rather with an appreciation of what is beautiful and might also enrich Adventist worship? Sure, there are criticisms that we have of Catholicism, and the change of the Sabbath to the Sunday, although it is sometimes, the process is sometimes explained in a way that is more simple than it actually happened. There are many different factors that were part of that.
But yes, the Catholic Church played a role in that that we do not appreciate. But the discussion should not only be on whether we celebrate the Lord's Day on the seventh or on the first day. That is a valid point of discussion. But how do we actually celebrate the Sabbath? That is sometimes an issue that is snowed under because we are just emphasizing this time factor. Perhaps we can at some future point in time decide that we must actually ask for forgiveness for the many things, for the many times we have accused Catholic believers and in particular the Catholic Church because of ignorance or in ways that were definitely unchristian. Too often Adventist authors and preachers have been and still are biased and prejudiced. Admittedly, in the past, anti-Catholic sentiments were not a uniquely Adventist phenomenon, but times have changed. In the Diocese of Utrecht, there used to be close to 250, 270 different parishes. Today, there are about 30, and the number is decreasing. They are not going to be persecuting the Seventh-day Adventists, if they know any. Together we must now face the challenge of bringing the gospel to an increasingly secular and non-Christian world. I pray that the Seventh-day Adventist Church will be able to retain its identity, but will no longer see other Christian churches, including the Catholic Church, primarily as enemies, but rather as allies in the fulfillment of the Gospel Commission. And let us, in the process, try to learn from each other and be inspired by the other as we go about our sacred task. Amen.
Thank you, Dr. Bruinsma, for your challenging and thought-provoking presentation this afternoon, and for the question, what can our communities learn from each other? You've suggested that while we still remain distinctive, there is much to learn, and you've suggested to us a broad canvas for learning. In doing so, you've pushed us into uncomfortable territory, and as you invite us to reevaluate some of our past attitudes. I would like to offer four brief reflections in response to some of the points that you make. They're not necessarily the most important points you've made, but these are my reactions. First of all, none of us are today unaware of the hypersensitivity surrounding your question. Today's venue highlights that. For many Adventists, this is a very uncomfortable topic. Historically speaking, why is that? The highly negative role of medieval Catholicism portrayed in the Great Controversy is no doubt a major source of the discomfort. But there are reasons that go deeper. At the end of your first edition, Dr. Bruinsma, your very helpful book, as you noted, published by Andrews University Press, you conclude that Adventism has some unique features to its traditional anti-Catholicism. And you identify the role of both our Seventh-day Sabbath teaching and our sanctuary teaching as those two features. Could we push the implications of that observation even further? Is it not true that in these two distinctive doctrinal areas, we actually understand ourselves to be prophetically mandated through our preaching To specifically address and correct the unbiblical teaching of Catholicism. We've blamed Catholics, the papacy in particular, for changing the day of worship. And we believe that we are called to explain that and to proclaim the true Sabbath. John Andrews thought that he had found proof that the papacy had changed the day. In 1982, Review and Herald published a book of Adventist scholarship, up-to-date Adventist scholarship, that demonstrated that Andrews' conclusion was incorrect. The rise of first day observance was much more complex. But even in our popular evangelism today, we still blame the papacy for the change of the Sabbath. In Daniel 8:13 and 14, we claim a mandate to preach the true understanding of the high priesthood of Christ and the heavenly sanctuary over against the Catholic teaching of the Mass. Thus, our negative perceptions of Catholicism lie very close to our core sense of identity and our sense of mission as Adventists. It seems to be part of our DNA. The discomfort with your suggestions about revisiting these attitudes perhaps is understandable. Does your presentation today, Dr. Bruinsma, imply that we might need to move beyond the anti-Catholic undergirding mandates for these teachings? My second reflection concerns your observation in the first part of your talk that Catholicism has undergone major changes in recent times and that we must distance ourselves from the ideas as expressed in the Great Controversy, that the Catholic Church has not changed, that it's always been sinister and always will be. You quote from page 571 in Great Controversy. It has in fact been difficult for Adventists to acknowledge any changes in Catholicism because Great Controversy is so adamant that as an entity, the papacy does not and cannot change. But we were obliged to acknowledge some change, although we've been very discreet about the acknowledgement. The most recent revision made to the Great Controversy was made not in 1911, but in 1979. And it was made not in the text, but in the appendix. And it acknowledges Vatican II. On page 340, Ellen White makes the rather universal observation that the papal church withholds the Bible from the people. In the 1911 edition, there is a note at this point that points us to the appendix where we find documentation supporting that allegation. But in 1979, the White Trustees authorized the adding of significant wording in explanation of Ellen White's statement because the statement was clearly no longer true. The appendix now reads, "The reader will recognize that the text of this volume was written prior to Vatican Council II, with its somewhat altered policies in regard to the reading of the Scriptures. But in recent years, a dramatic and positive change has occurred in this respect." I believe that you might have had something to do with that change in the appendix. In the light of the ongoing changes flowing from Vatican II, could one suggest that the same note be at least cross-referenced to other passages in the book, the one that you cite particularly? Your talk today prompts the question, in fact, would it not be appropriate to make that concession note on page 340 more general in nature about the whole book, and that perhaps it should be incorporated into the introduction? You observe that in many places in the world, Adventists and Catholics cooperate in healthcare and charitable work. You imply that it is possible to be ecumenical in spirit without necessarily being ecumenical organizationally. I can provide you with a couple of anecdotes to add to your database. During the late 1990s, my work required me to help prepare documentation needed for Australia's Avondale College's long and tortuous course to university status. The Opus Dei sponsored Notre Dame University in West Australia had recently made that journey successfully. The Catholic legal firm which assisted Notre Dame were equally willing to share with Avondale their expertise and their experiences in helping us prepare documentation that eventually passed the test. Catholics are wise in these matters And we can in fact learn from them. A couple of decades ago, our new Adventist college in Thailand was also negotiating its uncertain way through necessary government accreditation. Some Buddhist government officials did not look so favorably on yet another Christian higher education proselytizing institution. The process was highly sensitive, required diplomatic skill and bureaucratic know-how of which Adventists were in short supply. Catholic friends came to our aid. Reverend Buncha Sangharan, bless his great soul, was an ordained monk and rector of the Catholic University, Assumption University, in Bangkok, operated by the religious order, the Brothers of St. Gabriel. Brother Buncha made friends with our own president, Dr. Siriporn, saw our need, valued us. He saw us as partners in mission in a country in which 94% of the population was Buddhist and 5% Muslim, and Christians were about 1%. We were together a tiny minority and shared a deep sense of Christian mission. He spoke for us, advised us on approaches through the Government Ministry of Higher Education, and connected us with important people in the Ministry of Education. He also gladly served as a member of our college governing council for several years. There are not many Adventist colleges, I would guess, who have been blessed to have such a gracious and wise counselor as we had in Brother Buncha. My final reflection has two strands to it, and they also relate to your observation on page 2, where you comment on Ellen White characterizing the Catholic Church as having the appearance of a chameleon but retaining the invariable venom of the serpent. And you suggest that this is dated and no longer helpful. Recently, in another place, Adventist Today, I think, you were critiquing what you see as a problematic misuse of the book Great Controversy in a mass circulation campaign, and you made a similar observation about this not being relevant in its 19th century dress. You argued that the Great Controversy belongs to another age, very different from the times in which we now live. Yet at the same time, you emphasize that the theme of the book is as relevant now as it was when Ellen White and others wrote about it in a way that their Victorian contemporaries could relate to. You suggest that its message must now be communicated in a language and with arguments that reflect our 21st century reality. That second observation resonated strongly with me just recently when I read last week an article from the US Catholic.
Good evening. I'm Father Romanus Ike from Nigeria. I work with the Diocese of San Bernardino, and I'm a Catholic chaplain in Loma Linda Medical Center. I've been approached to share with you my experience as a Catholic priest working in a Seventh-day Adventist hospital. That's my duty. So I want to reconcile all the differences here. Rather than divide them, I want to bring them together. That's why I'm here. I vividly remember one initial experience during the early days of my ministry at the hospital. One particular encounter stands out in my memory today. I bumped into a former parishioner who was visibly shocked to see me there. Her first question was, "Father, have you converted to Seventh-day Adventist?" I did my best to assure her and explain my new role at the hospital, especially to this devoted Catholic woman.
Over the past 6 years, I have been particularly struck by the significance of Ash Wednesday in my ministry at the medical center. It is remarkable to see how this day, regardless of denominations, unites us in marking our foreheads with ashes as a symbol of acknowledging our vulnerability and imperfection. This day's sense of unity and shared faith is genuinely heartening. What is even more remarkable is how Ash Wednesday has become the most celebrated day at the medical center, surpassing even more of the sacraments. The sight of Catholics and non-Catholics coming together to participate in this tradition is a testament to the power of shared beliefs. On Ash Wednesday, the medical center is graced with the presence of numerous priests, deacons, and seminarians, all volunteering to partake in the distribution of ashes. The collective effort among chaplains and students chaplains to ensure that patients, nurses, doctors, and visiting families receive their ashes is a beautiful demonstration of symbolic collaboration. Seeing such a meaningful tradition being embraced and celebrated in such a diverse and inclusive setting is heartening.
Haya ndiyo yale aliyoyasema yule kasisi Mkatoliki mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024 Januari, ya kwamba kimefika kipindi kipya katika historia ya kanisa la Wakatoliki, kipindi cha ushindi. Kanisa limeshinda mpaka ulimwengu wote unaenda kubadilika na kuwa Wakatoliki. Alipozungumzia juu ya huu ushindi wa Kikatoliki, aliwaongoza waumini wote kuchukua sala kwa huyo Mary wao ya kwamba aweze kuwafunika wanadamu wote kwa neema yake. Msikie alivyoyasema haya.
We are in the end times battle, but we don't believe it's the end of the world. If you read the saints carefully, they say it's not the end of the world, it's the end of this era. Something new is coming. The greatest triumph of the church in all of world history is coming, when the whole world will become Catholic, the entire world. And here's something that happened to me last year, just to give you some idea how great this is, what's about to happen, a great victory. And this prayer and the smaller one on the bottom will bring the victory about. That's what this is for. So there's a second prayer on your card, you see, in bigger print. Would you say that after me right now? We'll discuss it in a minute. There's a smaller prayer underneath. Would you say this now, beloved? O blessed Lady, spread the effect of grace of thy flame of love over all of humanity.
Chanzo cha Waprotestanti wale wa awali wa kukubali Ukatoliki na kuacha Uprotestanti ni eti Ukatoliki umeonekana kubadilika kwa kukubali wokovu kwa neema. Na chanzo cha Wasabato nao kuukubali na kuuidhinisha Ukatoliki ni kwa sababu Ukatoliki umebadilika na kukubali kwamba Wakatoliki wasome Biblia na pia kuruhusu uhuru wa ibada. Lakini neno la unabii limesimama pale pale, lile ambalo tunaambiwa katika kitabu cha Great Controversy page 571 paragraph 2 and 3, ya kwamba ukiona Ukatoliki unajigamba eti umebadilika, hakuna badiliko, ni badiliko la nje tu kama la rangi ya kinyonga, lakini ndani ni sumu ya nyoka. Kanisa la Wakatoliki linaonekana kubadilika ili litimize malengo yao. Kufikia hapa, kanisa la Seventh Day Adventist kuanzia ngazi ya General Conference mpaka viongozi wengine na kimatendo pia limeonyesha ya kwamba limeidhinisha na kuunga mkono na kukubaliana na ibada ya Kikatoliki ya kwamba iko sawa. Wameipa mkono, iko sawa vile ambavyo wenzao kwenye Uprotestanti walivyofanya. Sasa nakuleta kwenye roho ya unabii ni kuonyesha jinsi ambavyo Ellen G. White alionyesha kwamba hili lingetokea. Alisema ya kwamba Waprotestanti wangekubaliana na ibada ya Wakatoliki. Na sasa imekuwa ni Waprotestanti kwa ujumla, kwa sababu mpaka Waprotestanti wakubwa ambao ni Wasabato nao wameunga mkono ibada ya Kikatoliki.
Wameidhinisha kwamba iko sawa. Katika kitabu cha Last Day Events page 130 paragraph 1 inasema hivi: Protestantism shall give the hand of fellowship to the Roman power. Then there will be a law against the Sabbath of God's creation, and then it is that God will do his strange work in the earth. Uprotestanti utapeana mkono wa shirika kwa mamlaka ya Roma. Hapo ndipo itakapopitishwa amri dhidi ya Sabato aliyoiumba Mungu, na hapo ndipo Mungu atafanya tendo lake geni duniani. Umemsikia mjumbe wa Mungu vile ambavyo alionyeshwa ya kwamba Protestantism shall give the hand of fellowship to the Roman power. Uprotestanti utapeana mkono wa shirika kwa mamlaka ya Roma, akimaanisha ya kwamba Waprotestanti wangefikia mahali waunge mkono, waidhinishe, wakubaliane na ibada ya Kikatoliki. Si hili ndilo umeliona limefanyika? Wamelisema wenyewe. Na si hili ndilo umeliona kanisa letu la Wasabato limeyafanya? Ndiyo, wamepeana mkono wa shirika, wameunga mkono ibada ya Wakatoliki, wameidhinisha hiyo ibada, wamekubaliana nayo, wamesema ya kwamba iko sawa, unabii umetimia. Mjumbe wa Mungu amesema ya kwamba ukiona Waprotestant sasa, jambo ambalo limetimia mwezi huu wa 10, kufikia sasa tunatangaza ya kwamba huu unabii umetimia. Anasema ya kwamba hapo ndipo mtaona amri ya Jumapili ikipita, ndipo mtaona amri ikipita ya kukandamiza ibada ya Sabato ambayo Mungu aliianzisha mwenyewe. Hii ndiyo hatua ya mwisho katika hatua ambazo zingechukuliwa katika kupitisha hiyo amri ijayo. Ishara ambayo tulipewa ni kwamba mkiona Uprotestanti kwa ukamilifu imepeana mkono wa shirika kwa mamlaka ya Roma, basi kinachofuata ni amri ya Jumapili. Na kinachofuata hata mtumishi wa Mungu anakisema katika kitabu cha Testimonies Volume 5 page 525 paragraph 1, anasema when legislators shall abjure the principles of Protestantism so as to give countenance and the right hand of fellowship to Romanism, then God will interpose in a special manner in behalf of his own honor and the salvation of his people. Wabunge watakapopuuza kanuni za Uprotestanti ili kuidhinisha na kupeana mkono wa kulia wa shirika kwa Ukatoliki, hapo ndipo Mungu ataingilia kati kwa namna ya pekee kwa niaba ya heshima yake yeye mwenyewe na kwa wokovu wa watu wake. Hapa kuna kupeana mkono wa shirika mara mbili. Kwanza Waprotestanti wapeane mkono vile ambavyo wamepeana, na kinachofuata ni wabunge kupeana mkono wa shirika kwa kukubaliana na mamlaka ya kuidhinisha Jumapili, ya kuidhinisha pumziko la Jumapili na mamlaka ya Roma. Kufikia hapa mahali ambapo tumefika ni kwamba kanisa letu limefika ukingoni, ambapo inabidi sasa Mungu aingilie kati ndipo atimize malengo aliyokuwa nayo kwa kanisa la Masalio. Huu sio wakati wa kutoroka. Huu sio wakati wa kukimbia. Ni wakati wa kuomba Mungu kazi. Mungu anatafuta wafanyikazi wa saa ya 11 ambao wanaenda kufanya kazi ya kupeana kilio kikuu. Omba kazi, weka application yako, kwa sababu Mungu anataka watu ambao watashika imani, watasimama kwenye imani ya Wasabato ambayo ni imani ya Yesu, ambao wana ukweli na watasimamia ukweli hata kama kanisa linaelekea kukubaliana na hizi ibada chafu.
Hata kama kanisa linaelekea hapo, Mungu anatengeneza watu kwa hili hili kanisa la Seventh Day Adventist ambao watasimama, ambao watawajaza na Roho Mtakatifu waweze kupeana kilio kikuu. Sasa hivi sio wakati wa kuwakashifu na kukula makosa ya viongozi wetu. Ni wakati wa kujiangalia na kujihoji wenyewe, tuone kama tuna imani ambayo itasimama kwa wakati huu ambao unaelekea kufika. Nimekuonyesha ya kwamba tumefika ukingoni ambapo Mungu ataanzisha kazi ya kutenga magugu na ngano, ambapo Yesu anasema ni malaika watafanya hiyo kazi na sio wewe. Sio wewe utawatoa watu hapo ndipo watume. Ni Yesu ndiye atatoa waovu walio wasafi watakatifu wabaki ndipo awatume. Anasema katika kitabu Last Day Events page 179 paragraph 2. The great issue so near at hand, enforcement of the Sunday laws, will weed out those whom God has not appointed, and he will have a pure, true, sanctified ministry prepared for the latter rain. Hili swala kuu ambalo limekaribia sana kutimia, yaani kupitishwa kwa sheria ya Jumapili, litang'oa na kutupa nje wale wote ambao Mungu hajawateua, na atakuwa na utumishi ulio safi, wa kweli, mtakatifu, uliotayarishwa kupokea mvua ya masika. Ni wakati ambao Mungu ataingilia kati na kulisafisha kanisa kwa kuwang'oa na kuwatupa nje wote ambao hajawateua. Apakishe wale tu ambao ni wake watakatifu walio safi, ambao atawamwagia Roho Mtakatifu mvua ya masika aweze kuwatumia. Muombe Mungu kazi. Mahali imefikia, kanisa limefika ukingoni ambapo ni Mungu tu ndiye atatimiza hayo. Ni Mungu tu ndiye atafanya hayo, na ndio tunaita hukumu ya walio hai kuanzishwa ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist.
Kwa pamoja twaimba,